Kwa waache mashabiki wa Yanga hawezi kumuona naongea vitu kama hivi kwamba Yanga mnatuaminisha vitu ambavyo havipo. Hawezi kuzungumza. Wanaficha. Nini mfiche vitu vya wazi? Toka kiongozi nani shabiki zungumza bwana. Mbona viongozi mnatuaminisha vitu ambavyo havipo? Mmetuaminisha kwamba pointi 4 ni nzuri kuliko 9. Mmetuaminisha kwamba Simba atafikisha alama 12 na hatofuzu. Amefuzu. Mbona mnatudanganya? Shabiki wa Yanga toka zungumza vitu kama hivi. Uliza, njoo hoji, uliza nini tatizo? Sasa kama ya leo unashindwa kuzungumza nini kifanyike kwenye timu yako, bado unalea. Kuna jamii ya shabiki wa Yanga ambao wanakutegemea wewe kama role model wao kufikisha ujumbe.
Kama kipi? Sasa nimekuuliza, mbona swali jepesi? Maovu ni yepi?
Sawa?
Niambie wewe, maovu ni yepi na Yanga?
Kwa hamna maovu leo kwenye ndani ya dimba.
Mimi nimeona mpira tu ni kitu cha kawaida yani.
Kitu pia. Hasa nakuelekeza kitu kimoja.
Kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Labda wewe kama ni mshamba wa mpira.
Sikiliza sasa, nisikilize.
Hayo ndio matatizo ambayo nyinyi mnaharibu timu yenu kila siku.
Nisikilize. Nisikilize. Sasa sisi tunaharibu.
Sisi hatuwezi kuwa nyinyi.
Nisikilize. Unaona sasa unaona ukiwa kama sawa.
Kama nyinyi mnaona hivi ndio mnatengeneza timu. Ni nyinyi. Yanga sisi hatukogo hivi.
Unaona ukiwa kama nisikilize basi.
Haya wewe, haya matokeo ni mageni kwenye mpira.
Sikiliza basi, sio mageni. Sio mageni.
Sasa kitu gani?
Nisikilize. Wewe ukiwa kama role model wa mashabiki, inabidi muaminishe mshabiki vitu ambavyo vinaeleweka.
Nishasema kitu gani niseme kipya sasa?
Nisikilize. Nyinyi ndio watu ambao mmewaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba 4 ni bora kuliko 9. So nyinyi ni ambao mmewaaminisha watu kwamba Simba atafikisha alama 12 na hatopita.
Ndio, ni kweli. Kwani hatukuwa na nafasi ya kufuzu?
Si nyinyi.
Hatukuwa na nafasi ya kufuzu leo?
Mnashindwa kuzungumza vitu vya mpira nini?
Sisi tumeshindwa kushinda leo mechi.
Ndio maana nakwambia
Sikiliza. Umesema kwamba yeye ni role model wa klabu ya
Mimi
yeye ni nisikilize.
Yanga.
nimekuuliza swali.
Sasa ni kwamba kuna vitu ambavyo ni kwamba yeye anavijua lakini hataki kuambia mashabiki wa Yanga.
Tuambie wewe ulichokiona leo hapa ambayo ni maovu ni kipi?
Ni kitu gani ambacho nafikiri yeye anafahamu kama shabiki wa Yanga anatakiwa aseme ni kitu gani?
Ili niwaeleze wenzangu. Nieleze.
Ambacho itabidi aseme kuifikisha kama role model wa mashabiki, kuifikishia uongozi.
Ambacho umekiona leo.
Lazima kwanza angehoji kama shabiki ambaye ni role model wa mashabiki wengine waliopo nyuma.
Ahoji kitu gani?
Nihoji nini?
Ahoji kwamba kwa nini Pacome ameanzia sababu wakati ni mzima.
Sasa huyu vipi?
Lakini kawaida,
Unaona, nisikilize basi.
Huyu vipi huyu?
Lazima afikishe ujumbe kama role model wa mashabiki.
Huyu vipi?
Hawa ni watu ambao sikiliza nini?
Hayo mambo yenu ya Simba, hayo mambo ya Simba sio sisi.
Mambo nini?
Sio sisi. Hayo mambo yenu ya Pacome.
Shida ni kwamba nisikilize.
Angalia sasa, mimi ndo unaniweka niongee na mtu kama huyu.
Hivi ni vitu ambavyo shida ni kwamba ukweli penye ukweli waga mzungumzi.
Kwa muda wako uliopoteza kuja kuniuliza mimi ndio hicho unachoona.
Nani muda nini?
Yaani mimi nihoji kwa nini Pacome kaanzia benchi?
Kipi? Mimi naongea na wewe.
lakini ukiangalia kuna tatizo gani kwa Pacome kuanzia nje wewe unafikiri?
Ndio tatizo hili. Hamuoni kama hili tatizo hili?
Kwa sababu ni mchezaji kama wachezaji wengine, ni mchezaji wa
Tatizo lipo. Nisikilize, tatizo lipo. Hii ni mechi ngumu ambayo inahitajika matokeo mapema. Ni game ambayo ilikuwa inahitaji matokeo mapema mno, ambayo ilikuwa inahitajika kocha, fungua mikoba yako yote, anzisha vitu vyako vyote unavyovijua upate matokeo. Sawa? Ambapo matokeo mimi nadhani 75% ya mashabiki wa Yanga wameondoka hapa Benjamin Mkapa wakiamini kwamba Pacome angeanza tungeondoka na ushindi. Hao watabisha tu. Sawa? 75% ya mashabiki wa Yanga waliondoka hapa Benjamin Mkapa wameondoka wakiamini kwamba Pacome angeanza tungepata matokeo.
Kwa nafikiri kwamba wameshindwa kupata matokeo kwa sababu ya Pacome au
Ndio, hiyo sio sababu, lakini kumdhihirishia mshabiki kwamba kikosi chenu mlichonipa cha wananchi hiki hapa kimeondoka kimeshindwa ni kawaida, lakini ukifungwa halafu una mchezaji ambaye alianzia nje ambao wewe unamkubali lazima ulaumu. Ndio maana nimekwambiaje 75% ya mashabiki wa Yanga wameondoka hapa Benjamin Mkapa wakiamini kwamba Pacome angeanza wangepata matokeo.
Okay, sawa. Pacome hajaanza katika mchezo wa leo, lakini ameingia kipindi cha pili. Ameingia kunako dakika 45. Dakika 45 hazitoshi kuonesha mchezaji namna ambavyo kwa uchezaji wake labda kuleta kitu chochote.
Nadhani ameonyesha uwezo wake pale alipokuwa. Kilichokosekana tu ni baadhi pia baadaye wachezaji wenzake wamemnyima mzuka. Imefika stage nadhani hawajifunzi kwa Simba Sports Club. Nadhani game ya mwisho ambayo tumecheza hapa Benjamin Mkapa tumefunga goli dakika za ngapi? Imefika stage kama sekunde kama 60 au sekunde 50 za dakika za mwisho wachezaji wa Yanga wakabi tena. Wamekata tamaa kwamba tayari imeisha. Wakati sisi Simba Sports Club hatuamini mpaka filimbi ya nini? Ya mwamuzi ifanyaje? Ipulizwe. Lakini imefika stage imebaki kama sekunde ya 60, sekunde ya 50. Wachezaji wa Yanga hawakabi tena. Wengine wameinama kwamba kuashiria kwamba shughuli imefanyaje? Imeisha.
Kwani kwa leo ulivyoona wewe nafasi ya Pacome imecheza nani?
Mimi nadhani kitendo cha kumwanza Kennedy Musonda pale ndipo alipofeli. Ambapo ndio Musonda amecheza vibaya.
Amecheza vibaya. Musonda amecheza vibaya.
Yoyote ambaye shabiki wangu anayejikubali aje aseme kwamba Kennedy Musonda amecheza vizuri aje aseme hapa. Unaona? Kwa kiufupi Yanga kikosi cha Yanga ni kizuri, lakini tunakifahamu hakina mawinga halisia. Sawa? Yaani Yanga ukimtoa Max hamna winga mwingine halisia. Kwa hiyo ilibidi hii mechi waicheze mapema. Kuna kipindi Mwarabu dakika 20 25 wameonesha kuchoka. Yanga amefeli kumbomoa mapema mapema ile ile. Tunafahamu hao Waarabu ukishafika nao dakika 70 tunafahamu ugonjwa wao. Akipiga pasi moja ni kulala. Unashindwaje kumaliza mapema mtu kama kwenye game ngumu kama hii ambayo unataka matokeo? Halafu mashabiki wa Yanga ambao ndio wenye mvuto, ambao jamii ya mashabiki wa Yanga 60% wana watuma wao kama kuna God Yanga, fikisheni ujumbe kwenye uongozi. Bado vitu kama hivi hawazungumzi. Ndio maana tunajikiri kwamba Simba tuna mashabiki ambao Penye ukweli wanazungumza ukweli.
Lakini pamoja na hayo wao wanaona ni mchezo tu, kwa sababu kama kocha anaamua kuanzisha mchezaji fulani, si chaguo lake, pengine na labda kutokana na mazoezi na ripoti labda daktari, pengine alipata majeraha na kitu kama hicho. Kwa sababu Pacome sawa hajaweza kuanza katika mchezo wa leo, lakini bado hatuwezi kujua kwamba kitu gani kimetokea mpaka kocha anakuja kumwanzisha ubavuni.
Sikiliza, iko hivi. Za ndani ni kwamba Pacome ameanzia sababu kwanza ilibidi mechi ya leo kocha alikuwa ameshamkataa kwamba na siku mbili hajafika nini mazoezini.
Kwa nini? Kwa nini?
Lakini sasa timu ikiwa sehemu ambayo ni sehemu ambayo ni ya muhimu, ambayo inahitaji nguvu ya mchezaji, inahitaji thamani ya mchezaji, unamaliza kwanza tatizo afu baadaye unaenda kusolve tatizo lingine.
Umejuaje kama Pacome alikuwa hajafika mazoezini siku mbili?
Sawa.
Umejuaje?
Nadhani kama kumbukumbu tulisha kumtumia Kibu Denis kwenye mechi ambayo hakutakiwa kucheza. Lakini kwa sababu Simba ilikuwa inahitaji matokeo ilimtumia. Kwa Yanga imekosea kumpa adhabu ya kutoanza Pacome kwa sababu kwamba hajafika mazoezi, amekosea, ilibidi aanze kwenye mechi kisha akamalizane naye kambini.
Okay, cha mwisho cha kumalizia, klabu ya Simba inacheza kesho, tayari imeshafuzu. Na Dar es Salaam Afrika wapinzani wao au mahasimu wao wametolewa katika kombe hili la klabu bingwa. Nini cha kumalizia?
Nadhani Yanga cha kwanza wajifunze, halafu pia waache kuaminishana vitu ambavyo haviwezekani. Nadhani kununulia nyuma kidogo ni wale wale ambao waliwaaminisha watu kwamba 4 ni bora kuliko 9. Wakawaaminisha mashabiki kwamba Simba atafikisha alama 12 na hatofanyeje, hatoingia robo finali. Leo hii Simba na pointi 10 na kashafika robo finali.
Shindano kwa sababu wewe toka mwaka 98 umedondoka 2024. Sasa binafsi miaka mingapi? Zaidi ya miaka 26. Lakini wenzako wanadumbukia mara kwa mara. Kwa hiyo hawa ni wazoefu kwenye haya mashindano kwa sababu walikariri tuliwafunga Belouizdad. Basi wakajua na hawa ni Belouizdad. Hawa sio Belouizdad. Sawa, hawa USM Alger. Unakumbuka kwenye fainali ya shirikisho hapo uwanja ulijaa, lakini watu wakapigwa chuma 2-1 kimkakati, kaenda kule wakapata goli moja, lakini watu wakachukua kombe. Kwa hiyo binafsi hii ni mipango ya kimkakati. Kwa hiyo binafsi unapotaka kupata matokeo, mheshimu mpinzani ndipo.
Hawa na mabomu wafuateni muone.
About match? En français. Parlez français. Ah, I can talk in French. Just French, just French. Okay. On a gagné qualification.
اللي الحومة.